Wafanyakazi wa nyumbani. Wafanyakazi wa nyumbani ni watu muhimu sana katika jamii yetu ya sasa. Kwa muda sasa tunaona jukumu kubwa la malezi liko chini ya uangalizi wa wadada hawa. Ni kutokana na mfumo wa maisha uliopo, inambidi baba na mama kutoka alfajiri na kwenda kutafuta riziki ya kila siku ya familia. Kutokana na jukumu hilo, inamlazimu dada huyu kubaki na familia kuangalia namna ya uangalizi uliopo kwa ajili ya uangalizi wa watoto hawa, hali inayopelekea baadhi ya wadada kujikuta wakiwazoea watoto kupita kiasi na watoto kuwazoea wao kama wazazi wao. Jukumu la malezi ni jukumu la wazazi. Kwa sasa baadhi ya wazazi wamesahau jukumu hilo na kuwaachia malezi wadada wa kazi, swala ambalo linaleta shida baadhi ya watoto kuwa na tabia zisizofaa na wengine kuwa na kuleta madhara makubwa katika familia. Sharifa Mnunga ni moja kati ya dada wa kazi akieleza namna ambavyo anatekeleza majukumu yake na namna ambavyo changamoto zilizopo za wadada wa kazi.
Mimi naitwa Sharifa na miaka 19. Nimeanza kulea watoto nikiwa na miaka 16. Mimi nakaa na mtoto akirudi kutoka shule namsaidia, namsafisha, akirudi nampa chakula. Tukimaliza tunafanya homework. Tukimaliza hapo anapumzika, naendelea na shughuli zingine. Mimi hii shughuli naifanya, ila kuna wengine wanapata changamoto, labda mabosi wakali au wanateseka, hawapewi chakula, wanatengwa, hawawi kama familia moja. Hii kazi tunayoifanya tunaifanya kwa moyo na kwa upendo, kwa sababu mabosi zetu wakiwa wanatupenda na sisi tutawapenda watoto zao, tutawalea vizuri kama wadogo zetu. Nafanya hivi ili nipate uzoefu, hata siku nikiwa mama nisishindwe kufanya majukumu yangu ya nyumbani.
Hawa ni baadhi ya wazazi wakielezea mtazamo wao juu ya suala zima la malezi juu ya wadada wa kazi.
Kwa majina mimi naitwa Usna Munisi. Kutokana na masuala kamili ya mambo ya wasichana wa kazi, mimi nikiwa kama mama mlezi siwezi kumwachia mambo yote. Mambo ambayo msichana wa kazi anatakiwa afanye, labda pengine ni wewe mama ukiwa upo hapo unamwambia afanye usafi, na usafi wenyewe kuna usafi na usafi. Kuna usafi wa chumbani kwako, huwezi kumwambia msichana afanye. Umeelewa? Kuna vyakula, baadhi ya vyakula unavyovipika, sio vyote mtoto msichana wa kazi apike. Kuna chakula yani chakula ambacho kinastahili kula baba. Sio wewe ukamwachie msichana wa kazi akakiandae. Hapana, ni wewe unakiandaa mwenyewe ukiwa kama mama. Unamwandalia mume wako. Msichana wa kazi ni baadhi ya vitu vichache sana vya kumwachia yeye akafanya. Kuna labda kufua nguo, na nguo sio nguo zote. Kuna nguo zingine za mumeo huwezi kumwachia mtoto wa kazi akazifanya. Unaona? Haya, ukitoka hapo, msichana wa kazi majukumu yake haswa kamili, labda kama unaenda kazini we mama, unaweza kuamka asubuhi ukaandaa labda baadhi ya vitu vya watoto. Kuna watoto wachanga ambao huwezi kumwachia msichana akakuandalia vile vitu vyote. Maziwa ukayaweka kwenye chupa, labda uji tayari ukamwandaa mwanao, ukamuogesha, ukamwacha kitandani, ukamwachia msichana kazi majukumu mengine labda kama kufua, kuosha vyombo, kudeki, unaona? Yale mengine utakaporudi wewe sasa, kuna baadhi ya vitu vingine utakuta labda pengine kuna vyombo. Unaweza kuingia jikoni na msichana mwingine akaendelea na kazi nyingine ya jikoni ya nini ya labda kuosha vyombo, kutokana kwamba umemwachia kazi jukumu kamili la mtoto. Unaona? Maana kuna watoto wengine ambao hawezi kumwachia mtoto kama hivi. Kwa mfano mama umetoka kujifungua, umekaa maternity miezi 3. Ukishatoka pale ile miezi 3 tu ukimwachia msichana wa kazi, unamwambia tu baadhi ya kazi fanya, nyingine niachie, nikija tutakuja kumalizia wote. Wewe kava na nani na huyu mtoto, au sio? Kwa hiyo ukija utakuta labda baadhi ya vitu vingine hajavifanya. Wewe utamwambia basi ingia, mimi ngoja niingie jikoni kwa kuwa baba na yeye jioni si atakuwepo. Anaondoka zake. Akirudi ndo kama hivyo, akimkuta mtoto hajui kuangalia mtoto yuko katika mazingira gani. Unaona? Ukimwachia, ukiangalia utakuta yeye anaingia bafuni. Akiingia bafuni anaoga ili kutoa zile jasho, akae chini afanye nini, amnyonyeshe mtoto wake. Mengineyo sasa atamuita yule msichana, naomba chakula.
Au naomba chai, naomba chakula, naomba nini, hajui kumwandaa baba, hajui kumwandaa mtoto, hajui kumwandaa chochote. Ndio maana utakuta watoto wengine wanalawitiwa mpaka anafikia mtoto kuoza. Ndio mama anakuja kushtuka, huyu mtoto mbona anaoza? Kwa sababu hana uangalizi mzuri na watoto.
Yangu mimi naitwa Fatuma Hamisi, ni fundi mjasiriamali, pia ni mama wa nyumbani. Nina watoto wawili. Nikiwa kama mama na nikiwa kama fundi pia, nahakikisha ufundi wangu unaenda sawa sawa na majukumu yangu kama mama nyumbani yanaenda sawa sawa. Pia naishi na mdada wa kazi. Nahakikisha mdada wangu wa kazi anawamudu vizuri watoto wangu, anawaangalia wakati mimi nikiwa sipo. Halafu na mimi mwenyewe huwa nahakikisha kabla sijatoka nyumbani, nahakikisha naweka mazingira salama kwa ajili ya watoto wangu. Mkubwa namuandaa anaenda shule, yule mdogo anayebaki nyumbani basi nahakikisha namuandalia chakula, kila kitu kinachomhusu mtoto, ili anapokuwa amebaki na dada, dada asipate tabu, awe na kazi tu ya kumlisha chakula na kumwangalia. Pia jioni ninapokuwa narudi, nahakikisha watoto wangu wameoga, wamekula, namuuliza dada kama kuna shida yoyote imetokea. Kama akinihakikishia hakuna shida, basi nahakikisha watoto wangu wamekula, wameoga, wamelala. Haya ndo maisha yangu na naishi vizuri tu na dada yangu wa kazi.
Mimi naitwa Nikumane, ni dalali wa watoto au wadada wa kazi. Kikubwa kwamba niwaambie kitu kimoja kwamba nyinyi ambao mnakuwa mnaishi na wadada wa kazi, mara nyingi sana huwa mnawafanya wadada wa kazi wawe na kazi ngumu sana, kwa kuamini kwamba ni watu wa kazi, lakini mnawatumia sivyo. Sasa huwa mnatupa wakati mgumu sisi madalali ambao tunawatafuta watoto, au mnatupigia simu na kutuambia kwamba bwana, tunataka watoto wa kazi bwana. Unajua sisi huaga tunakwenda kwa wazazi wa watoto, lakini pia tunavyokwenda huwa tunakwenda kwa maandishi. Aidha unaweza ukaambiwa twende kwa mwenyekiti, huwa hatujifichi. Na tunavyowachukua watoto mara nyingi huwa hatujifichi.
Je, sheria na miongozo ya dini inaeleza nini juu ya swala zima la malezi? Huyu hapa ni shehe anaeleza.
Kwa jina ninaitwa Ustaz Hassan bin Hamza Ibn Ali. Nataka kwamba kuwakumbusha ndugu zetu wale ambao wanaokaa na wafanyakazi ndani ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama asema kwamba audibu auladakum ala thalatha khiswali, wadabisheni watoto wenu juu ya mambo matatu. La kwanza kabisa hubi nabiyukum, kwanza kumpenda mtume wenu, wa hubi ahlu baitihi, na kuwapenda watu wa nyumba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni maswahaba zake, wa tilawatul Qur'ani, na kuisoma Qur'ani. Haya ni mambo ambayo tutakuwa tuwafundisha watoto wetu, lakini mambo haya yanakosekana katika majumba yetu kwa sasa hivi kutokana na malezi ya wazazi. Mzazi wakuta anamchukua mdada wa kazi. Mdada wa kazi yule anaweza kuwa pengine ni Muislamu au sio Muislamu, anamwachia familia kwamba aisimamie yeye kama mama ndani ya nyumba. Wakuta mambo mengi yanakosekana, sababu yeye kama na dini tofauti, yeye hawezi kumpeleka mtoto madrasa na hawezi kuona kwamba kile kitu ni muhimu sana. Kwa hiyo atafanya anachokitaka yeye. Matokeo yake watoto wakuta hawana adabu ndani ya nyumba, wanamdharau mama, wanamdharau baba. Matokeo yake waweza kusema kwamba watoto wangu labda amerogwa kwa sababu hawaniheshimu mimi wala hamuheshimu baba yao. Kumbe ni kutokana na malezi, kile ulichokitengeneza pale nyumbani ndio ambacho ulichokikosea wewe mwenyewe, kutokana hawa ambao tunachukua. Sababu unamchukua mtoto hujui kule kwao anakuwa na mazingira gani. Leo unamchukua mdada wa kazi unampeleka nyumbani kwako kwamba yeye awe kama mama wa kazi. Tunafanya makosa makubwa sana. Mtoto atakuwa mara nyingi sana awe na baba awe na mama, hata kama tutakuwa tuna ubize wa kazi, Lakini lazima utenge muda wa kukaa na familia yako, ukae nao pamoja, na vile vile tunaruhusiwa kuwauliza watoto wetu, mtoto wangu labda mwenyewe wataka usome ili ufikie kiasi gani, au watakiwa usome uwe kama nani? Mimi nataka niwe dokta, mwingine atakwambia nataka niwe askari. Kwa hiyo unamsikiza kila mmoja maoni yake, jinsi anavyotaka elimu yake umfundishe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa mzazi uwe pamoja na familia yako, pamoja na kushauriana nayo na kuwasikiza matatizo yao. Akiwa kuta sasa wazazi wengi sasa hivi hawana hata mpango kukaa na watoto ndani ya nyumba. Yaani yeye na kazi, kazi na yeye. Akirudi saa 9 za usiku, akirudi saa 5, saa 6 watoto wamelala. Kwa hiyo hana ule watoto ukaribu na baba yao au na mama yao kukaa kupata ushauri wa wazazi. Hakuna. Kwa watoto wengi tunapata kwamba wanapotea kutokana hawapati ukaribu na wazazi wao. Mara nyingi sana wana wadada wa kazi. Wadada wa kazi huwa mara nyingi sana mambo yao wewe ni kufungulia mambo ya muziki ndani ya nyumba, taarabu na kucheza. Sasa mtoto pale atasoma nini? Ina maana ataangalia yule anemlea pale, naye atakuwa mcheza muziki hivyo hivyo.
Mtazamaji, nini kifanyike? Twende tukasikilize ushauri kutoka kwa mama hawa na kwa mabinti hawa, wanaeleza.
Ushauri wangu wakina mama ambao wako hivyo, vitu hivyo waviache, waendelee na waangalie kwanza waume zao, waangalie wasichana wa kazi wanaowaacha majumbani, watoto wao wakija tu, akifika mtoto kama mtoto amwangalie kwanza, nimemwacha katika hali gani, nimemkuta katika hali gani.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naona niwashauri tu wamama wenzangu wawapende wadada wa kazi. Afu pia ujue na yule mdada wa kazi sehemu ambapo unaenda kumchukua. Sababu siku hizi kuna mawakala wengi wa wadada wa kazi. Kwa hiyo ujue huyu mdada huyu nimemtoa wapi, kwao ni wapi, ili hata kama anakufanyia baya unajua jinsi ya kumpata.
Wewe kama mzazi na wajibu wako ni kutokana na maradhi ya watoto wanapoumwa, ile ni wajibu wako wewe kumpeleka mtoto hospitali akatibiwe. Hayo ni mambo ambayo tunatakiwa wazazi tuyajue na tuziendeshe familia zetu hivyo. Kingine ni sisi tumeambiwa kwamba ni wachunga, na kila mmoja ataulizwa kutokana na uchunga anaowachunga watoto wake ndani. Kwa hiyo tunahitajika kwamba watoto wetu hasa tuwaelekeze sana katika mambo ya Mwenyezi Mungu na maadili ya Kiislamu.
Kwa hiyo nachowashauri kwamba tusiwafanye wadada wa kazi wawe na kazi ngumu tofauti na kazi ambao waliojia pale.
Mtazamaji, inabidi sasa wazazi wabadilike na kufuata na kujua namna ambavyo wanaweza kuishi na kufanya majukumu yao na kulea, kugawa muda wa kulea na kufanya majukumu yao ili kuhakikisha zoezi zima la uangalizi wa tabia za watoto linakuwa juu ya wazazi na walezi na sio kuwaachia dada wa kazi. Mpaka wakati mwingine, asante kwa kusikiliza na kutazama makala hii. Niliyekuandalia makala hii ninaitwa Roda Ezekiel. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Nguruka TV. Asante.